Ni ndani ya Hastenic Production. Tunaendelea na simulizi yetu ya Daniella, ikiwa ni sehemu ya tatu. Usisahau kulike, subscribe na kushare ili uwe wa kwanza mara tunapotoa sehemu inayofuata. Nilisubiri mpaka saa 10 mtu hakutokea. Ilibidi chakula nimpe tu mlinzi, mie nijikatae na zangu. Maisha mengine yaendelee. Nilifanya ukarabati wa milango pale dukani, nikaongeza vitasa kama vyote, wasije kurudi tena, maana si ameona sijamchukulia hatua, ataona ananimudu aje kunifilisi kabisa. Nikaweka na ulinzi kabisa kuepusha shida kama ile. Kuna siku ilikuwa Jumatatu, hiyo siku nilishinda duka la huku Mbagala. Kulikuwa na mvua kubwa sana, ikabidi niwahi kufunga niende nyumbani tu baada ya mvua kupungua, japo haikuwa imekata. Barabarani kulikuwa na foleni sana hiyo siku, nikaamua kuchepuka ili niwahi kufika na kuikwepa mvua. Juu kulikuwa na wingu jeusi, niliwaza mvua itakayoshuka hapa ni kazi. Nilipita mtaa fulani ili nikwepe foleni. Sasa nikiwa mtaa huo, niliona vijana fulani mbele yangu. Na vile njia za mitaani mashimo ni mengi yanasababisha maji kutuama, ikabidi nipunguze mwendo kidogo ili kukwepa kuwarushia maji hata kuwachafua. Mawazo yangu yalikuwa ni kuwakwepa, nisirushie maji wale vijana. Bahati mbaya bwana, nakaribia kufikia maji yaliyokuwa yametuama pale. Kuna watoto walijitokeza ghafla wanakimbizana, almanusula niwapitie, nikalazimika kuwakwepa kwa haraka sana, ndio nikapitia kidimbwi kimoja cha maji kikarusha maji yakamrukia mmoja wa wale vijana waliokuwa nao wanapita. Nilisimama nikashuka ili kuwataka radhi. Sasa nilipomuona nilimwagia yale maji, ndio nikabaki mdomo wazi. Alikuwa ni yule binti aliwahi kuniibia dukani kwangu, ila amevaa kama mwanaume, ndio maana sikumjua au nilikuwa sina tu wazo naye tena. Sikujali, nilifanya kama sijamjua, nikamtaka radhi. Samahani, haikuwa kusudio langu, naomba sana radhi. Sikuona shida kushuka chini yao, maana hata hivyo nilikuwa nimewakosea, japo haikuwa maksudi. Yule dada niliyemwagia akanitazama tu, akageuka kuendelea na safari. Mwenzie akamwambia, unamwachaje aondoke wakati ameshatuchafua? Mwenzie akaguka akanitazama kwa sekunde tu, halafu akamwambia yule dada ambaye ndo aliumia kuliko hata niliyemwagia maji, tuondoke bwana, sikashaomba msamaha. Kirahisi hivyo di, kwani unataka nini? Wakawa kama wanabishana sasa. Mie sikuelewa anataka nini yule mwenzie. Wakati wanaendelea kubishana, ghafla akaja kijana mwingine. Sikujua hata katokea wapi, lakini alikuwa kama kichaa, yani huo uso aisee. Oya mamtu, vipi hapo? Yule jamaa akauliza huku anasogea tulipo. Si huyu kaka amemwagia maji di, halafu anaanza kutufokea. Nikasema hii nini tena aisee? Embu achana nao we nenda. Yule dada niliyemwagia maji akanambia niende. Mie nikageuka ili niondoke. Kabla hata sijapiga hatua, nilisikia bonge la kofi, nikageuka haraka. Yule kaka alimpiga kofi zito yule dada ambaye ndiye alinambia niende. Yaani mie nipo na kutafuta huko, kumbe unatongozwa huku, halafu unamlegezea sauti. Oya, unalegeza sauti kwa mwanaume mwingine? Alimuongeza tena kofi lingine zito. Yule dada alishika mkono mdomoni, nikaona damu da ah! Oh, nilijisikia huzuni aisee. Ah, hapana bro, nimemwangia bahati mbaya mie, mbona hata siwajui. Kweli Moti, sie wala hatumjui. Yule dada wa pili naye akatetea. Sasa bro, ndo ushamwagia maji mpenzi wangu na hichi kigali chako cha mkopo sijui unajikuta nani labda. Hapo anaongea amenikunja shati langu kwenye kifua kama anataka kunipiga au tupigane. Hata sikumuelewa kwani amepaniki hivyo, nikiangalia sura yake yenyewe ina ngeu mpaka basi. Basi bro, tulimalize hili. Nilijipekua mifukoni nikatoa pochi ili niwape pesa, mitaa ya watu hii inaweza kutolewa meno. Nikatoa 50,000 nikampatia huku namuomba samahani. Oya, siku ingine nitakupasua pasua kabisa, akapokea huku ananipa vitisho. Tusameheane bro, fresh oya tusepeni, akawaambia wanawake zake waondoke. Hii, we Moti ndo hutupi hata hela. Yule dada wa pili akawa analalamika. Huyo Moti alimkata jicho hakuongeza neno, nikaona ameshika njia kuondoka. Nikaona hata nisiwajali mie niende zangu, ashaniharibia mudi. Wakati nafungua gari kuingia, nikaona yule jamaa ameinama chini akaokota kopo akachota maji na kunimwagia. Da, wala sikusema neno, nikaingia tu ndani ya gari nikaondoka zangu. Nilikuwa na hasira mpaka najiongelea mwenyewe ndani ya gari. Usikose sehemu inayofuata tafadhali. Naomba usubscribe channel yetu ya Hastenic Production